Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Jana kulikuwa kuna taarifa ya imepostiwa kwa Abbas nani Ghalibaf amejiuzulu nafasi yake, spika wa bunge la Irani Mohamed Ghalibaf amejiuzulu, na hii ikawa inaleta taswira kama kuwa alichokuwa anakisema Donald Trump ni sahihi, kuwa utawala wa Irani umegawika sana au umepasuka, ndio maana Mohamed Ghalibaf amejiuzulu. Mtu mmoja akaniuliza, nikamwambia sijaiona kokote hiyo taarifa wala haipo, lakini huko nje imeshaandikwa vile. Taarifa nyingine ni mtu mmoja akanilaumu, akaniambia sawa, Wairani watu gani wamekuwa hivi? Wairani wamekwenda kuongea na Marekani, ameamua kwenda kuongea kule na Marekani. Jana msemaji wa White House Karoline Leavitt alikuwa anaongea na vyombo vya habari akasema kuwa wajumbe wa Marekani Steve Witkoff pamoja na Jared Kushner wanaelekea Islamabad kwa ajili ya mazungumzo na nani? Na Araghchi. Kwa sababu tayari vyombo vya habari vya Irani kama nilivyokupasheni vilikuwa vimekwisha kutoa taarifa kuwa Araghchi anaelekea Muscat na anaelekea Moscow na ataelekea Islamabad. Kwa hiyo ilivyotajwa Islamabad, basi tayari vyombo vya habari vya Marekani vikasema hiyo taarifa kuwa na wenyewe wanaelekea kule kwa ajili ya mkutano, kukutana na Abbas Araghchi katika mazungumzo. Taarifa ikawa vile. Lakini baadaye Irani wakatoa taarifa ambayo iliandikwa na Tasnim News, lakini ikaandikwa na Mehr News Agency na ikaandikwa na IRNA ya Irani. Wakakanusha mkutano wowote kati ya Marekani na Irani ndani ya Islamabad. Walichokiri ni kuwa wajumbe wao wamekwenda kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa mazungumzo yajayo, lakini hawakuwa na mazungumzo yoyote. Yaani wanakanusha kuwa hatuna mazungumzo yoyote na Iran na Marekani. Kwa hiyo hiyo taarifa ndio imebaki kwenye hiyo engo kuwa hawana mazungumzo yoyote. Kwa hiyo ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi katika nchi hizi za Oman pamoja na Pakistan pamoja na kule Moscow, Urusi, haihusiani chochote na mazungumzo yao na Marekani. Kilichotokea au kinachotokea ndani ya Marekani huwa nawakumbusha mara kadhaa, na mngekuwa mnakumbuka hivi basi ilikuwa ni rahisi sana kugundua tu kuwa hiki tunachokizungumza ni kitu fulani, mbona kiko wazi. Trump tangu kuanza kwa huu mzozo amekuwa baada ya masoko kushout, yani masoko kupanda, kutikisika, hali ikawa sio nzuri, amekuwa na tabia ya kutaka kucheza na upepo. Tabia ya kucheza na upepo. Ndio maana hata Irani walivyosusa mazungumzo yale ya Pakistan, wakakaa wakasema sisi hatuzungumzi. Dakika za mwisho aliamua yeye kuextend ile nini ceasefire, kuwa ninaongeza muda wa ceasefire, kwa sababu alifahamu kabisa kuwa uamuzi wake wowote unatoa ishara moja tu kuwa dunia iendelee kuumia au dunia itulie, ipoe. Ndio jibu pekee, dunia izidi kuumia au ipoe. Sasa aliamua kwa sababu gani? Kupoza. Kwa hiyo hata hizi taarifa ambazo Marekani wanazitoa kuwa kuonyesha kama kuwa Jared na mwenzake Steve wameelekea Islamabad ni taarifa ya kuhadaa masoko, ni taarifa ya kutuliza upepo wa soko, ni taarifa ya kupoza hali ya ulimwengu. Ndio maana imetoka hii taarifa katika hiyo staili, kuonyesha tu kuwa iko hivyo, lakini ukweli kuwa haiko hivyo, kuwa Abbas ametoka na yake. Yani kuna wakati nikatathmini hili nikasema, da, hivi mbona mabadiliko ya dunia yamekwenda kwa spidi kubwa sana? We hujahisi hilo? Mbona mabadiliko ya kuporomoka hadhi na title ya Marekani yamekwenda kwa kasi sana? Leo hii Marekani huyu yani anavizia mpaka viongozi wa Irani wakienda nchi fulani anatuma naye wajumbe wake, nendeni mkawajaribu tuzungumze, labda watazungumza kwenda huko.
Amefikaje hapa? Mbona ni kitu ambacho kinafikirisha sana kuwa Marekani kafikaje hapa katika hii hali, amefikaje kwa kuporomoka hii hadhi yake kwa kiwango hiki? Mbona ameporomoka kwa kasi kubwa sana, na kasi ambayo inatishia kuwa yani ni sawasawa ulikuwa, sijui nitoe mfano gani, yani kuwa ulikuwa ukimtafuta labda bosi fulani, unamvizia sasa kuwa ukisikia bana siku fulani huwa anafanya mazoezi kwenye viwanja fulani kule, kwa hiyo unakwenda kule, labda ataniona, atataka tuzungumze au nadhani ndio hadhi iliyofikia. Unaweza kufananisha kuwa kitu kama hicho Marekani inaweza kufikia hiyo hadhi? Mbona amekongoroka sana kwa spidi sana? Manake Donald Trump alikuwa akaongea na vyombo vya habari jana, akasema kuwa kuna ofa fulani ambayo Irani wameonyesha watawapatia wao, itakuwa ni bora kabisa. Hata alivyoulizwa ofa gani akasema, nyie subirini tu mtaona. Mnazungumza na nani huko ndani ya Irani? Msitake kujua, sisi wapo tunaozungumza nao ambao ni watu bora zaidi. Ni mpaka leo nani hajamsoma Donald Trump anachokitaka au nini matarajio yao au nini. Juzi ilikuwa imeandikwa kwenye, nilisoma kwenye jarida la Middle East Monitor. Middle East Monitor. Kuna taarifa moja ilikuwa imeandikwa ya moja ya maprofesa wa pale Imarati. Nadhani kama sio kama Dr. Abdul Qadir Khalid, nadhani kama ni yeye. Hii taarifa nilisoma kwenye Middle East Monitor. Huyu ni profesa wa science. Alitoa maoni yake, alikuwa ameandika maoni yake, akawa anazungumza na vyombo vya habari, anasema kuwa katika kipindi hiki cha vita kati ya Marekani na Irani, anasema kuwa Imarati wao, yani Muimarati, anasema kuwa Imarati wamegundua kuwa wao wana jeshi bora sana ambalo limewiva na linaweza kujilinda lenyewe bila kusaidiwa chochote. Katika maoni yake anasema, nilivyokuwa nimesoma, anasema kuwa tumeshuhudia kuwa sisi ndio tumekuwa walengwa wakubwa wa mashambulizi ya Irani, lakini uwezo wetu wa kijeshi tumeweza kupangua makombora, tumeweza kuzuia kila hali kwa namna yoyote. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ukiangalia kuwa sisi tayari tuna uwezo wa hali ya juu na tuna jeshi bora sana, hatuoni tena kama kuna sababu ya sisi kuendelea kulipa mamilioni ya dola kwa Marekani au kwa nchi nyingine kwa ajili ya kulindwa kwetu sisi. Kwa hiyo akawa ametoa pendekezo, anasema kuwa natoa pendekezo kuwa serikali ya Imarati iamue kuamua kufunga kambi za kijeshi za Marekani zilizopo hapa na tubaki kujilinda sisi wenyewe kwa sababu uwezo wa kujilinda tunao. Umeelewa kauli hii, tafsida yake ilivyozunguka? Amezungumza kama, yani amezungumza katika nafasi ya kuwa msomi na amezungumza katika nafasi ya kuijua hali halisi. Hiyo ndio hali halisi ya hapo. Hizi nchi za kifalme ni nchi ngumu. Maoni huru ambao unaweza ukayaeleza, maanake angeenda moja kwa moja akasema kuwa hatuoni faida yoyote ya Marekani kuwa hapa, tunajilinda wenyewe na bora aondoke, afunge virago aondoke. Angejitafutia matatizo makubwa kwa nchi ambayo ni nchi ya Kiarabu ya Kizayuni kama UAE, kwake sio nafasi nzuri. Kwa hiyo aliamua kutumia lugha, yani tafsida ya kuzunguka, kutaka kuthibitisha, kuonyesha tu kuwa hili sio sahihi kwa hivi sasa, kwa sababu hizi nchi huwezi kuzungumza kwa nafasi. Nimeishi nchi kadhaa hizi za Kiarabu, na katika moja ya nchi ambayo nimekaa sana kuliko zote ni hapo UAE. Kwa hiyo siasa ya hapo vizuri, yani naifahamu na naelewa kwa nini amezungumza kwa hiyo staili. Amezungumza kwa kitu kimoja, Imarati ifunge kambi za kijeshi za Marekani kwa sababu Imarati wanajimudu katika ulinzi wao. Si kweli anachokisema. Anachokisema ni kuwa kambi za kijeshi za Marekani ni mzigo uliopo kwenye nchi yao ambao wanalipa mamilioni ya dola, hali ya kuwa jukumu la kujilinda liko juu yao. Lakini kambi za kijeshi za Marekani ndio zimewaletea matatizo ambayo wamekabiliana nayo. Nadhani ni lugha tu ameitumia kuzungumza. Yareti angeamua kuzungumza moja kwa moja kwa kushutumu jeshi la Marekani, kwa kushutumu kwa kusema kuwa labda sisi kwa nini tumewaalika hawa wanatuletea matatizo, angekuwa anaunga mkono Irani. Tafsiri yake ilingekuja hivyo kuwa huyu ni katika wale wanaoisapoti Irani. Kwa hiyo tayari mamlaka yao, unajua katika mabadiliko mengi ambayo yametokea nchi za Kiarabu katika kipindi hiki cha mzozo, kuna baadhi ya nchi za Kiarabu zimejaribu kuquit, yani hazitaki kuzungumza lolote hata kama zilivyoshambuliwa, hazikutoa maoni yao yani ya moja kwa moja. Mfano Kuwait, mwanzo wa mzozo walisema kuwa Irani wala hatushambulii sisi, anashambulia maslahi ya Marekani. Kwa hiyo sisi hatuwezi kujiingiza kwenye huu mzozo. Hao ni Kuwait, walinyamaza katika hiyo. Bahrain ambao wao wanakuwa ni kiasi, Bahrain ni katika nchi zilizorasmisha uhusiano wake na Israeli. Bahrain juzi ilianzisha kampeni maalum ya kufanya ukaguzi wa raia wake wote wanaomiliki pasipoti ya Bahrain. Kama wataona kuna raia wana link na kuwa hawa link yao inaenda moja kwa moja kwenda mpaka kwa Wairani, watabidi kukagua upya uraia wao. Je, hiyo link yao inaenda mpaka wapi? Sio tu kwa sababu tu kuwa ni Muirani aweze, no, wanaenda kurudi nyuma kukagua familia yake. Je, ina uhusiano wowote unaotoka moja kwa moja labda kwenye IRGC au unatoka kwenye serikali ya Irani ili wampokonye uraia. Yani hawa wanasimama kwenye nafasi hiyo hiyo. Sasa kuna Imarati ambao wao katikati ya mzozo wanasema kuwa hawatokubaliana na makubaliano ya Marekani kuiruhusu Irani iendelee kumiliki Hormuz, na wanataka kuwa umiliki wa Hormuz ubaki katika udhibiti wa Marekani na Israel kwa kushirikiana na wao. Hao Imarati wanasema hivyo. Lakini kuna maoni mfano kama ya Saudi Arabia. Saudi Arabia walijizuia kiasi kutoa maoni makali, lakini baadaye wakaanza kutoa maoni makali. Hizi ni katika nchi ambazo zimeguswaguswa. Iraki unawafahamu. Trump jana aliandika kwenye mtandao wa Truth Social kuwa anaona Iraki inaelekea kwenye njia mbaya zaidi kwa sababu wanataka kumchagua mtu mbaya sana kuwa waziri mkuu wao, Nuri al-Maliki. Kwa sababu tu yeye anasema Nuri al-Maliki hawezi kulinda maslahi ya Marekani, ndio maana amekuwa ni mtu mbaya. Yani ambaye anaweza kulinda maslahi ya Iraki bila maslahi ya Marekani, huyo hafai kuwa kiongozi wa Iraki. Lakini kama huyo kiongozi angesema kuwa ataenda pale Iraki kuwa kiongozi kwa kulinda maslahi ya Marekani pekee, angekuwa ni kiongozi bora kwa Marekani. Bado kuna watu wako usingizini, eh? Wanafikiria nini kuhusu nini? Sasa kwenye hili swala la maoni katika nchi hizi, kila nchi imekuwa na tafsiri yake ya maoni. Ukiangalia kama Omani, wao ni kimya, kwa sababu Omani wanajua kuwa hatuna mzozo na yoyote katika sisi hapa, nyinyi mtavyoendelea endeleeni wote kule. Nchi kama Qatar ambayo imeshuhudia kila kitu, mashambulizi, bado pia haikutoa maneno yoyote makali dhidi ya Irani. Yani dhidi ya Irani, lakini ilikuwa ikijaribu kuonyesha kuwa kile kinachofanyika kwenye region nzima ndio kimesababisha haya matatizo. Yani Qatar walikuwa hawataki kwenda moja kwa moja kushutumu upande wowote kwa sababu ya uhusiano wao. Alichokizungumza huyo profesa wa UAE kuhusu kile kinachoendelea kuwa Marekani afunge kambi ni mzigo. Marekani afunge kambi na aondoke kwetu, tutajilinda wenyewe kwa sababu yupo hatuwezi kujilinda. Kuna wakati inabidi utumie lugha fulani kurahisisha mambo, manake kuwa leo hii hata serikali ya UAE ikitaka kumwajibisha wanashindwa kwa sababu upande mmoja amewasifia, yani kuwa tuna jeshi bora ambalo tumeweza kujilinda katika kipindi chote ngao, kwa hiyo hawawezi kumwajibisha kwa njia yoyote. Lakini upande wa pili anatoa maoni kuwa kambi za kijeshi za Marekani zifungwe, hazina faida hapa kwetu kwa sababu sisi tuna uwezo wa kujilinda. No, hasemi kuwa hizi kambi ndio zinatusababishia matatizo, ni mzigo. Maana yake kuwa wewe hii tafsiri ya huyu kuwa ni amewataga utaipeleka wewe, yeye hakusema. Yani ni lugha ya kitaalamu ya kisomi, msomi ambaye anaweza kuizungumza hii lugha, yani anakupeleka katika lugha bora ya kukufanya wewe pale utapotaka kumhukumu ushindwe kumhukumu kwa sababu yeye hajatumia lugha yoyote yenye kukwaza, lugha yoyote ambayo itasababisha kumuingiza yeye kwenye mtafaruku wa kisheria na vyombo vya maamuzi vya kisheria ili viweze kumwajibisha. Yani anatumia lugha tofauti kabisa na ile ambayo imezoeleka. Sasa hapo amekubana kwenye engo fulani ambayo kuwa ni halisi, lakini ukweli wa mambo bila kupepesa, hata wao wanafahamu kabisa asili ya lugha hii ilitumika ni asili gani. Niwakumbushe lugha hii iliwahi kutumika wapi? Wakati wa mzozo wa Gaza na wakati wa Joe Biden, Israeli katika mazungumzo yalikuwa yakifanyika kule Doha na yalikuwa yakifanyika Cairo, Israeli akawa na mchezo wa kukwepa mazungumzo au kuhadaa mazungumzo. Anatuma wawakilishi wengine, wanakuja wanazungumza vingine, wakishakubaliana wakienda Cairo anapeleka wengine, wanaanza upya kuvuta muda wa vita ili waendelee na genocide yao kule Gaza. Kilichotokea, rais wakati alikuwa ni Joe Biden. Biden akaonya akasema kuwa sasa tunataka Hamas wafunge ofisi yao Doha. Hatuwezi kuruhusu wakawa na ofisi katika nchi ambayo sisi ni rafiki zetu, hatuwataki, kwa sababu taarifa za vyombo vya magharibi katika kila mazungumzo yalipovunjika zilitaja kuwa Hamas wamekiuka makubaliano. Hamas Wamekiuka makubaliano, yani Hamas hawataki makubaliano na Israel anaonekana yuko, lakini kilichokuwa kinasumbua kuwa ilikuwa ni masharti ya Israel. Yani juu ya Israel anasema tunataka makubaliano, wakienda kwenye makubaliano wao wanachosema kuwa tunataka Hamas wasalimishe silaha zao zote, watupe, waachie mateka bila masharti na yani upande wao. Halafu wakisema kuwa hilo haliwezekani, vyombo vya habari vinatangaza kuwa wamekataa makubaliano. Vyombo vya habari vinatangaza hiyo kitu. Sasa Qatar akatumia akili iliyotumiwa na huyo profesa. Qatar alichofanya akasema hivi, tumejiondoa kwenye kusuluhisha mazungumzo au makubaliano ya Israeli na Hamas. Tumejiondoa kwa sababu pande zote mbili haziko tayari na makubaliano. Lugha. Yani Qatar walichokuwa ni kuwanusuru Hamas wasifunge ofisi yao Doha na kutoa jibu la kuonyesha kuwa shida sio hawa Hamas, shida ni wote, lakini katika muktadha wa kuwa tupunguze. Shida tupunguze. Kwa hiyo lugha hiyo ilitumika na Qatar wakati huo, na lilichotokea baada ya pale nini? Ofisi ziliendelea kubaki za Hamas, lakini walivyokuja kwenye mazungumzo wakaja katika lugha tofauti na uwajibikaji, kwa sababu tayari Qatar alitoa ishara katika lugha tofauti ambayo hutaki kumuudhi bosi wala hutaki kuwakera upande wa pili. Kwa hiyo hiyo lugha iliyotolewa na huyu bwana wa Imarati ni asili ya lugha ambayo Qatar waliitoa wakati huo wakitetea mazungumzo ya Hamas. Jamani.
Rahby Digital, haki na ukweli.